Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, Kurabita ni kitengo kilichoanzishwa na serikali ili kuwezesha urasimishaji wa mali na biashara. Kurabita sio NGO. Kurabita ni chombo cha serikali. Kimeanzishwa 2004 na ina pande mbili: kurasimisha ardhi ili watu wawe na hati miliki za ardhi na kurasimisha biashara. Maana kama mlivyosikia, 98% ya biashara Tanzania sio rasmi na 89% ya ardhi Tanzania sio rasmi. Mimi mara ya kwanza niliposikia hizo figures zamani, wakati Kurabita inaanzishwa, nilikuwa na mashaka. How come biashara zote hizi zinazofanywa Tanzania na fedha zote hizi zinazopatikana kwa kodi na nini ni 2%? Ni kweli kabisa, utafiti ulifanywa wa kina, scientific kabisa, kagundulika kwamba only 2% ya biashara ndio rasmi na only 11% ya ardhi ndio rasmi, the rest sio. Kwa hiyo ndio sababu serikali ikaona ianzishe chombo hiki. Idea ni kitu kizuri sana, kwa sababu duniani katika nchi zilizoendelea, if anything it is the other way round. Katika nchi zilizoendelea unaweza kukuta kwamba labda 2% ndio sio rasmi, 98% ni rasmi, na ndio sababu uchumi ni mkubwa. Sasa sisi uchumi ambao sio rasmi ni 98%. Ni kama vile yani we are not serious. Ni kama vile yani ni kama vile tuna utajiri mwingi alafu tunalia njaa. It's incredible. Tuna utajiri mwingi, mtu una utajiri mwingi alafu unalia njaa. Kama wale wazee wa Kimasai anakuwa na ng'ombe wengi lakini anaomba serikali, anasema mwaka huu hali iko hivi, hali sio nzuri, kuna ukame na nini, anaomba chakula, lakini ana ng'ombe 1000. Ile fikra kwamba auze ng'ombe wawili watatu alishe haiji. Sasa na sisi kama nchi hatuwezi tukafanya hivyo. Kwa hiyo wewe just imagine, yani jaribu tu kutafakari kidogo kwamba kama 92%, 98% ya uchumi sio rasmi, hivi tukirasimisha 30% tu, what unafikiri impact yake itakuwaje? Itakuwa kubwa mno. Yani only 30% tukaweza kurasimisha, impact yake itakuwa kubwa sana katika kukuza uchumi, katika kukuza ajira, katika mapato ya serikali.
Ili kazi ambayo sisi tulianza ya urasimishaji, ya ujengaji wa kituo kimoja cha urasimishaji katika kila wilaya, basi hapo tulipofika sisi, hii bodi mpya ianzie hapo kwenda mbele. Na hapa leo ni sehemu ya hayo makabidhiano, ili jeshi lote mwenyekiti mpya na mkabidhi. Umeona walivyo na ari, walivyo na hamasa kusonga mbele kujenga uchumi wa Tanzania. Mkurabita oye! Sasa mafunzo haya tulipokuwa tunayapitisha kwenye bodi iliyopita, tulipokuwa tunazunguka, Tuliona kwamba tukienda mahala tukifanya mafunzo katika halmashauri, tukiondoka ni kama tumeondoka na yale mafunzo. Yaani Mkurabita tukishamaliza kufanya mafunzo katika halmashauri fulani, yakiisha tukiondoka tukiwachia wenzetu, nyinyi endeleeni. Sasa halmashauri nyingi walikuwa hawaendelei. Hapo hapo tulipoishia sisi Mkurabita na wenyewe wanaishia hapa hapo. Maafisa biashara wanajiona kazi yao ni kutoza kodi tu na nini, kutoa leseni, kutoza kodi. Tukasema sasa hii hatuwezi kuendelea. Sasa haya mafunzo yanakuja ili wote tubadilike. Maafisa biashara mbadilike, muone kwamba kazi yenu nyinyi sio tu kutoza kodi, kutoa leseni tu basi ofisini. Tena ofisini umekaa waje wenyewe wale wakate leseni. Ukitoka nje ni kwenda kusaka wale ambao hawajalipa kodi. Na wakati mwingine mnaanza kuweka migambo, mnafukuzana na biashara ndogo ndogo, machinga mnafukuzana nao kwa gharama kubwa. Wale mgambo mnalipa hela. Mbadilike kwamba wale wameshajiajiri tayari, wale wafanyakazi wa biashara ndogo ndogo wa machinga wale wameshajiajiri. Sasa ni kuboresha ile ajira yao ikae katika mfumo wa kisheria, ndio kazi. Wale si watu wabaya, kwa sababu wale mkishajua mara walipo, mkawafundisha jinsi ya kufanya biashara zao, wakakata leseni, mkawatengea maeneo maalum ya wao kufanya kazi, wanabadilika. Kwa sababu jinsi walivyo sasa hivi kama mtu unafanya kazi kwenye giza. Hii biashara ya biashara ndogo ndogo hizi ambazo zina leseni, kama mtu anafanya kazi kwenye giza. Sasa kwenye giza huko nani atakuona akusaidie, akuone akupe elimu, akuone akutafutie soko, akuone akupe mkopo mtaji? Benki gani inakuja kwenye giza huko? Kwa hiyo nyinyi watu wa biashara, mafunzo kama haya tunataka kweli akili zenu sasa zibadilike kabisa. Wale watu katika giza wale sasa tuwalete kwenye mwanga, kwenye mwanga wa sheria, tuwajue kwanza katika eneo lako.
Nikasema ndio nataka kupotezea muda. Akasema subiri. Nilichokipata pale, nilinyanyua mikono juu. Nikamwambia Mungu asante, sasa Tanzania inakwenda. Na wao kule Geita walijiwekea msemo, nafikiri nikija niongee nao watu wa Bariadi nikawaambia niliwaibia siri yenu zamani. Wao wanasema Geita chachu ya uwekezaji Tanzania. Kwa hiyo wao wanafikiri sio chachu ya uwekezaji Geita, Tanzania. Kwa hiyo sasa watu kama hao ukasogeza mbele kidogo, mimi nafikiri Tanzania itasisimka. Nawashukuru sana. Lakini pia nilikuja nikaongea hapa Bariadi. Baba yangu hapa alikuwa siku hiyo. Aliongea kwa nguvu, kwa madaha kweli kweli. Wakina mama walikuwepo siku hiyo. Kila mmoja alionyesha mwenyekiti hamu ya kumiliki uchumi. Kila mmoja aliyekuwepo siku hiyo. Na alisema kwani mmefundishwa siku ngapi? Wanasema siku mbili tu mama. Siku mbili ndio mmeelewa hivi? Wakasema tulikuwa na hamu. Watusukuma watani zangu nakwambia wanashindilia, tulikuwa na hamu mama. Sasa nikasema kwa hiyo sasa hii hamu sasa sisi sasa hivi tunaanza. Na kila mmoja akaeleza amepanga kufanya nini kwenye kampuni yake, na nafikiri tutapata nafasi mwenyekiti kupita kwenye hizi kampuni ili tuone hichi. Washukuru sana, na kama mtendaji mkuu wa Mkurabita nimefurahi sana, nimefurahi sana na nawiwa kwenu, nasikia deni kwenu, na naamini bosi wangu na mabosi wangu wengine wamesikia.
Mafunzo tuliopewa yameonyesha dhahiri kwamba tunachokitaka na ndoto zetu na mpango halisi wa serikali ya awamu ya tano unakwenda kufanikisha. Labda tungependa tu kuhakikishia bodi kwa manufaa mlioyaonyesha baada ya mafunzo haya chini ya usimamizi wa Goditech, tunaamini serikali ya Watanzania ambayo tumekuwa tukiwa na elimu yetu tukaendelea kunyanyaswa nje ya nchi kwa kuonekana ni weusi wa ngozi zetu, sasa tunawaahidi tunaifanyia kazi.